Alafu unajua nini? Ila hii sentence bwana, huyu jamaa huyu anawapitia sana wanaume huyu.
Anapitia sana wanaume.
Wanaume.
Wanawake?
Mara chache sana. Wewe jaribu kuangalia tu.
Hapana.
Profesa naye ni mwanaume kapitiwa na shetani yule.
Mimi pia mwanaume.
Umepitiwa na shetani.
Wewe je?
Kanipitia sasa hivi. Wewe angalia tu. Hata nani angalia. Wewe hujapitiwa na shetani wewe? Hujapitiwa? Kumbuka.
Hawezi kupinga.
Kumbuka, cheka anavyocheka. Kapitiwa. Kajua. Amejua, amejua. Kajua, kaelewa. Ndio hivyo.
Lakini sasa unajua kama wanaume ndio tunapitiwa sana na shetani. Hapana, mimi naweza ikawa ni sawa. Sema tu wanaume labda tunapenda kulitumia hili neno.
Ila anatusaidia. Alafu na wenzetu wamekuwa wepesi sana kusikiliza.
Kukubali.
Ukimwambia tu shetani kanipitia, ujue shetani anafanya mambo fulani kwa malaini.
Na lazima kweli kwa sababu hata kwenye dini wameshasema kwamba shetani ana nguvu na ameletwa kwa makusudi. Si ndio? Hajaletwa kwa bahati mbaya.
Ya, unaambiwa kule alikuwa na nguvu sawa kabisa na nilia. Emmanuel. Emmanuel Yesu. Na umeshtuka.
Umenishtua bwana Emmanuel.
Ukajua Emmanuel Mwasumbi. Ni Yesu. Emmanuel ni Yesu. Sasa akapigwa chini. We imagine mtu kule alikuwa na power the same to Jesus. Akashushwa chini.
Kwa kina Kajamba nani huko?
Afu kule na Mwenyezi Mungu anamruhusu. Anamwambia nipitie nyumba. Kwa hiyo mpitie.
Kuna vibali.
Anapewa kibali mpitie huyo. Wewe unage hata wachungaji mtu kakaa mara dada kwenye ibada akaweka mguu kama nne. Lazima shetani toka.
Shetani mbaya.
Au shetani sio kwamba anaonekana, anakuwa ndani ya mtu. Utasikia ana cast demons. Jesus. Sasa shetani wewe, shetani anaingia popote. Mtu kulala tu hapa mnaona kama issue kubwa. Shetani anapita na anasepa na kijiji.
Bwana mdogo wangu, wewe nimekuzidi vitu vingi. Yaani kasoro dhambi tu.
Najua.
Wewe umenizidi kwa sababu inaonekana shetani kakupitia mara kupitia. Lakini mbali na changamoto hizi tunazopitia kwa bwana shetani anazotufanya, ila kuna mengine na mimi tunajitakia brother, for sure. Yaani tunaweza kabisa, tunaweza kabisa.
Tunajitakia.
Kuna vitu vingine unaona kabisa hapa mimi naweza kukwepa hili swala. Kwa sababu shetani kwenye makosa. Makosa mengine haya, brother.
Wewe jamaa.
Tamaa tunapunguza sana. Kwa hiyo sawa, ngoja nikaze.
Sawa. Kwa kuwa mimi nimekuzidi dhambi na shetani ndo kama ndo head prefect.
Kiranja wa zamu.
Kinachoadhabu huko kwenye dhambi nakwambiaje? Kwanza unatakiwa ujue njia za shetani. Shetani anasipa kwenye lami. Hamna makorongo. Kisha shetani kanipitia ni fire, ameteleza. Yuko hivi. Sasa hamna kitu kibaya kama kujifanya unamkwepa shetani. Yaani huku ni kujitoa ufahamu tu. Yaani kipindi unaposema sasa inabidi nikae hivi ili shetani asije akanipitia, yaani pale ndo unampa nguvu. Aone sasa ngoja nikuprove wrong. Sasa mimi nakuzalilisha. Na nakuzalilisha vibaya.
Adabu shetani. Kumbe ana makusudi.
Kwa hiyo yaani hapa cha msingi ni kujitoa ufahamu tu. Wewe ukishaona kama kuna muda mwingine unaona kabisa huyo anakuja. Huyo, yaani ulikuwa hata una mpango na shetani. Unaona huyo anakuja. Kimbia, tumia miguu tu.
Na sasa ndugu yangu.
Hivi unajua kwamba kuna dhambi unatakiwa ukimbie kwa miguu?
Sasa ndugu yangu una
Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe hata kwenye Bible akasema, yaani dhambi zingine unakimbia kwa miguu. Wewe unapita ambiance.
baza
Unajua kabisa hapa ni ambiance. Na unajua hapa yaani shetani hapa ni kama ndio yuko na dilia stand. Unapita, baadaye usema ukimbie, unaelekea kule kule. Sasa hapo utamlaumu tena shetani. Unajua kuna vitu vingine tunajitakia. Kwa hapa cha msingi wewe ni kujitoa ufahamu tu.
ila naepukika.
Kuna si ndio kwa kukimbia?
Basi sawa kama naepukika.
Maana wewe najua mdogo wangu maombi ufanye.
Sasa ningekwaje na dhambi chache?
Na hizo chache umetumia kipimo gani?
Sasa nimehesabu shetani mara ngapi kanipitia? Nikihesabu na zako.
Kumbe tunahesabu.
Sababu shetani kakupitia muda gani na muda gani? Umekumbuka tokeni za utoto kwa mama. Na angalia CD chafu.
Ila jamani mkubwa kwangu. Shetani ni mkubwa sana.
Na pole sana. Pole sana.
Tujitahidi jamani. Shetani anatupikia sana. Sisi wanaume.
Wewe shetani wewe.
Inauma. No.
Aise. Yaani sasa ukitaka kuamini, tokea mwanzo tunakuta mjadili shetani tu. Wewe ulilala, umeamka, sio kusema ulisema sehemu gani blaza nipite? Ah, unapita. Unamwambia shetani, kakupitia tena.
Kapitiwa tena na shetani. Ameacha kusoma na kusikiliza.
Hata yule anayeka kutuangalia kapitiwa.
Profesa Vuma anakuja na hujafanya assignment yake. Bora hata mimi alinikuta amelala. Maana yeye alijipitia shetani.
Mimi namwacha anaondoka.
Unasema